Kuwa mnamo tarehe 5 ya mwezi wa 9 mwaka 2022 katika uwanja wa Mashujaa uliopo katika jiji letu la Dodoma ulizindua kampeni ya usalimishaji wa silaha haramu kitaifa, ambapo serikali ilitoa msamaha wa kutokushtakiwa kwa yeyote ambaye angesalimisha silaha haramu ndani ya kipindi cha mwezi Septemba na Oktoba mwaka huu 2022. Msamaha huo ulitangazwa kupitia tangazo la serikali namba 537 la tarehe 26 ya mwezi wa 8 mwaka 2022. Jeshi la Polisi kupitia vyombo vya habari vikiwemo radio, television, semina na mikutano ya hadhara iliendesha kampeni ya kuwahamasisha wananchi ili wajitokeze kusalimisha silaha haramu. Kampeni hizo za usalimishaji wa silaha haramu umeendeshwa kwa kushirikiana na kamati za ulinzi na usalama, viongozi wa serikali za mitaa, watendaji kata, madiwani na viongozi wa dini. Kupitia kampeni hiyo, wananchi walipata mwamko mkubwa wa kusalimisha silaha haramu kwa hiari. Hadi kufikia tarehe 31 ya mwezi wa 10 mwaka 2022, jumla ya silaha 1220 zilikuwa zimesalimishwa kwa mchanganuo ufuatao: bastola 18, magobore 1049, shotgun 122, rifle 30, AK47 ambayo almaarufu inajulikana kama SMG ilikuwa ni moja. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hii tumekusanyika kwa ajili ya kushuhudia tukio muhimu la uteketezaji wa jumla silaha haramu 6208, ambapo kati ya silaha hizo silaha 1220 na 228 zilisalimishwa katika kipindi cha mwezi wa msamaha wa Afrika wa usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari mwaka 2022, lakini pia mwaka 2021, na silaha 4760 zilikamatwa katika operesheni mbalimbali za kupambana na uhalifu. Mchanganuo wa silaha zitakazoteketezwa siku ya leo ni kama ifuatavyo, Mheshimiwa mgeni rasmi. Magobore yako 5562, rifle ziko 209, bastola ziko 36, G3 iko moja, SMG ambayo niliitaja pale kama AK47 jumla ziko 119, SR ziko 11, shotgun 259, FN 5, Uzi gun 2, Shotgun 1, Shipistol 1 na Sterling gun ziko 2. Mheshimiwa mgeni rasmi, utekelezaji wa silaha haramu ni sehemu ya makubaliano ya itifaki za kikanda na kimataifa zinazozitaka nchi wanachama ikiwemo Tanzania kuhakikisha kuwa silaha zote haramu zinateketezwa. Aidha, utaratibu wa kuteketeza silaha umefafanuliwa katika sheria ya usimamizi na udhibiti wa silaha na risasi wa mwaka 2015 kifungu cha 57 na kifungu cha 72 kifungu kidogo cha kwanza M na kanuni za mwaka 2016 aya 27 kwamba utafanywa kwa uwazi ili umma wa Watanzania uweze kushuhudia madhara yatokanayo na uzagaji wa silaha haramu na hivyo kuwa na ujasiri wa kutoa taarifa kwa jeshi la polisi na vyombo vya ulinzi na usalama pale wanapobaini uwepo wa silaha haramu.
Lakini kushukuru Kamishna Sabas kwa taarifa yako nzuri sana ya kazi tuliyoifanya. Ndugu wananchi, wageni wetu waalikwa, mabibi na mabwana, naamini mtakumbuka kwamba chimbuko la mradi wa usalimishaji na utekelezaji wa silaha haramu ni kikao cha 29 cha kawaida cha Baraza la Umoja wa Nchi Huru za Afrika, ambapo Tanzania ni mmoja wanachama, kilichofanyika tarehe 3 hadi 4 Julai 2017 jijini Addis Ababa, Ethiopia. Katika kikao hicho lilipitishwa azimio la kutangaza mwezi Septemba kwa mwezi wa msamaha wa usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari hadi mwaka 2020. Hata hivyo, tarehe 6 Disemba 2020 kilifanyika kikao cha tathmini ya utekelezaji wa mpango huu na kufikia uamuzi wa kuongeza muda wa usalimishaji wa silaha kwa hiari mpaka mwaka 2030. Maamuzi haya ni sehemu ya utekelezaji wa dhamira ya kuondoa silaha haramu barani Afrika ambayo wenyewe wameita Silencing the Guns in Africa. Hivyo kukusanyika kwetu leo ni jitihada zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, katika kuunga mkono mikakati ya jumuiya za kikanda na kimataifa za kupambana na tatizo la uzagaaji wa silaha haramu katika jamii. Utekelezaji wa mpango huu utasaidia kuimarisha amani na utulivu nchini Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, katika kuunga mkono makubaliano ya Umoja wa Afrika wa kuondosha silaha haramu barani Afrika, serikali ilitoa msamaha wa kutoshtakiwa kwa mtu yeyote ambaye angesalimisha silaha haramu katika kipindi cha mwezi Septemba hadi Oktoba 2022. Ili kuhakikisha kuwa taarifa za msamaha wa usalimishaji wa silaha haramu zinawafikia wananchi wa mijini na vijijini, serikali ilizindua kampeni za usalimishaji wa silaha jijini Dodoma tarehe 5 mwezi wa 9 2022. Na baada ya uzinduzi huu ambao bahati nzuri ni mimi huyu huyu nilishiriki kuzindua na ni mimi huyu huyu nahitimisha mwaka huu,
Makofi mengi kwake.
Jeshi la Polisi liliendesha kampeni nchi nzima kwa ajili ya kuhamasisha wananchi kusalimisha silaha haramu. Kampeni hizo zilifanywa kwa kushirikiana na kamati za usalama za mikoa na wilaya, viongozi wa serikali za mitaa, viongozi wa dini na waandishi wa habari. Na kwenye hili waandishi wa habari tunawashukuru sana sana kwa kufikisha taarifa hizi kwa umma. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kampeni ya usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari imefanyika nchini kwa miezi miwili ya Septemba na Oktoba 2022. Kampeni hii ilitakiwa ifanyike kwa mwezi mmoja, lakini kutokana na matokeo ya mwaka 2021 kutokuwa ya kuridhisha, ambapo ni silaha 228 tu zilisalimishwa nchi nzima, ndipo serikali iliamua kutenga miezi miwili ili kutoa fursa ya elimu na uhamasishaji zaidi kwa wananchi kupitia vyombo mbalimbali vya habari na mikutano ya hadhara. Mwaka huu jumla ya silaha 1220 zimekusanywa katika kipindi cha usalimishaji. Na nimeelezwa mkoa ulioongoza kwa ukusanyaji idadi kubwa ya silaha ni Tanga, ambapo zikusanywa silaha 488, ukifuatiwa na mkoa wa Tabora silaha 247 na mkoa wa Pwani silaha 111. Baada ya kujumlisha na silaha haramu zilizosalimishwa mwaka 2021 na zilizokamata kwenye operesheni mbalimbali za kupambana na uhalifu, jumla ya silaha 6208 zitateketezwa leo. Hapa nilipongeze jeshi la polisi na wadau wake wote kufanikisha kusalimisha silaha hizi 6208, kwa sababu kama zisingepatikana zote hizi, usumbufu kwa wananchi wenzetu ikiwemo na sisi wenyewe bila ya shaka ungekuwa mkubwa sana. Pengine nitoe maelekezo sasa kwa jeshi la polisi na vyombo vingine vya usalama vifuatilie kujua sababu hasa kwa nini mikoa hii mitatu na mingine inayofuatana kwa wingi wa silaha zimekuwa na silaha nyingi sana. Silaha hizo zinatoka wapi? Chanzo chake, source, na kuandaa mikakati mbalimbali ya udhibiti wake. Lakini tusije tukadhani zimepatikana Tanga tu, Pwani na Tabora, lakini kumbe zimepatikana maeneo mengine kule zinakwenda kuwekwa ili zitumike. Kwa hiyo tutafute vyanzo halisi ili tudhibiti kule zinakotokea silaha hizi.
Kupitia tukio hili ni ukweli usiopingika kuwa wananchi wetu watajengewa uelewa wa kutosha juu ya madhara ya silaha haramu katika jamii yetu na hivyo kuweza kupata ujasiri wa kutoa taarifa za uhalifu na uhalifu kwa vyombo vya ulinzi na usalama pale wanapobaini kuwepo kwa uzagaaji wa silaha haramu katika maeneo yao. Lakini pia wananchi watashuhudia jitihada zinazofanywa na serikali Kuhakikisha kuwa vyombo vya ulinzi na usalama vinakesha usiku na mchana kuhakikisha kuwa nchi yetu inaendelea kuwa salama kwa ustawi wa maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeambiwa kuwa kwa mara ya mwisho tukio kama hili la uteketezaji wa silaha haramu lilifanyika katika uwanja huu wa Shabaha mwaka tarehe 10 ya mwezi wa 12 mwaka 2021. Na hii ni mara ya tano zoezi kama hili kufanyika katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Niwaombe wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kutumia hafla hii kama chachu ya kuanza kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama na kutoa taarifa zitakazosaidia kufichua uhalifu, wahalifu na wale wanaojihusisha na kumiliki au kutumia silaha haramu katika shughuli mbalimbali za kiuhalifu hapa nchini. Nitumie fursa hii kuwakumbusha wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha kuwa kama ndugu zetu walikuwa wanamiliki silaha kihalali na kwa sasa wakawa wamefariki, msiendelee kumiliki silaha hizo, badala yake mzisalimishe katika jeshi la polisi wakati taratibu za mirathi zinaendelea. Tunaweza tukarithi majumba, tukarithi magari, lakini taratibu za kurithi silaha zimewekwa na ni lazima zifuatwe. Niwasisitize wananchi wote katika maeneo yote ya mkoa wa Dar es Salaam. Mgeni rasmi, sisi kupitia kamati za ulinzi na usalama tumeshirikiana vyema kabisa na jeshi la polisi kuhakikisha tunatoa elimu kwa wananchi juu ya madhara ya kisheria na madhara ya kijamii ya kumiliki silaha kinyume cha sheria. Tumeendelea kuzitumia kamati za ulinzi na usalama kufanya vetting ya nani anatakiwa kumiliki silaha, na tumeendelea kufanya operation katika wilaya zetu zote za Dar es Salaam kuhakikisha wale wanaomiliki silaha kinyume cha sheria zinachukuliwa. Zoezi hili linakwenda vizuri na kwa kweli jeshi la polisi kwa mkoa wa Dar es Salaam na kanda wapigiwe makofi kwa kazi kubwa na nzuri ambayo inaendelea. Sisi tunaamini Dar es Salaam ikiwa salama, Tanzania inakuwa salama. Kwa kazi hii imefanyika kwa maana ya operation, lakini kazi hii inaendelea kufanyika kwa jukumu la kamati za ulinzi na usalama kujua ni nani anafaa na nani hafai kumiliki silaha. Matukio ya matumizi ya silaha katika maeneo yetu yanazidi kupungua, na hii ni kutokana na uelewa wa kutosha unaojengwa na jeshi la polisi na ufuatiliaji makini unaofanywa chini ya makamanda wetu wa polisi katika maeneo yote ya mkoa wa Dar es Salaam. Tuendelee kukuhakikishia wewe na kumhakikishia Amiri Jeshi Mkuu wa nchi yetu kwamba zoezi hili la kuhakikisha silaha haramu zinaondoka katika jamii na wamiliki wanaotakiwa kumiliki sheria wanapewa haki hiyo kwa mujibu wa utaratibu, tutalifanya vizuri ili kuhakikisha nchi yetu inakuwa salama.